Malkia Mfu na Mwanawe, sehemu ya 6. Mfalme alikimbia hadi akatoka katika nje ya kijiji. Walinzi walitupa silaha zao na kutawanyika barabarani kama wanyama. Haikuwa siku rahisi kwa wote. Mfalme hakuacha kukimbia hadi alipohakikisha ametoka katika kijiji chake na kufika katika kijiji kingine. Haraka akarudisha taji lake kichwani mwake, akafuta miguu yake na akafanya kama hakuna kitu kilikuwa kinatokea. Watu ambao walikuwa wakipita walijiuliza, kwa nini mfalme angetembea peke yake bila walinzi wake? Watu walimsalimia mfalme. Mfalme akaitikia na kusema, jina langu ni Mfalme Lura na ninatafuta rafiki yangu wa utotoni anaitwa Jaha. Mfalme alisema. Mmoja wa watu aliuliza, "Ah, Jaha? Ndiyo, tunamjua. Anatoka katika kijiji hiki. Unataka nikupeleke nyumbani kwake?" Mfalme mwenye wasiwasi akajibu, ndiyo, tafadhali. Kwa hivyo mfalme alimfuata mwanakijiji. Alafu mwanakijiji alisema, hapa kuna mti wa tatu, nenda tu upande wako wa kulia na utaiona nyumba ya Jaha. Kwa hivyo Mfalme Lura alikwenda na akamkuta Jaha, rafiki yake, ameketi nje ya kiwanja chake. Mfalme alipiga kelele kutoka mbali, Jaha, rafiki yangu wa kweli! Jaha alisema, Mfalme mkuu Lura, ni nini kilikuleta nyumbani kwangu leo? Imekuwa ni muda mrefu tangu nilipokuona na nikasikia wewe sasa ni mfalme. Lura alisema, ah, ndiyo rafiki yangu, sasa mimi ni mfalme, lakini kuna moto mkubwa juu ya mlima. Jaha alisema, acha kucheza Bwana King, we ni mfalme na huwezi kuwa na shida zingine. Una chakula, nyumba, pesa na unaweza kupata mwanamke yoyote ambaye unataka wakati wowote. Una nguvu Bwana King. Mfalme akasema, Jaha, hautanielewa. Kuna moto mkubwa juu ya mlima, umechanganya maisha yangu na ninahitaji kuirekebisha mara moja. Jaha aliuliza, mfalme wangu, sielewi. Tafadhali, moto huo unamaanisha nini? Mfalme Lura alielezea kila kitu kwa Jaha, kuanzia mwanzo hadi mwisho na wakati wa sasa. Jaha akasema, ah, Lura, ulichukua uamuzi wa haraka sana. Kwa nini uliuchukua uamuzi wa kuua na hata hujajua kuwa kuna laana na kuna matokeo ya hilo jambo? Lura alisema, Jaha, nilidhani wazazi wangu watanisamehe. Sijawahi kujua kuwa nikimua baba yangu na kumsingizia mama ndo aliyeua, na mama kupewa adhabu ya kuzikwa akiwa hai kama adhabu ya kumua baba. Sikujua kama roho ya mama ataniunda tena na kutaka kulipiza kisasi. Jaha alisema, yote kwa sababu ya kiti cha enzi ulioua wazazi wako. Huo ulikuwa uamuzi wa kikatili sana. Ikiwa unaweza kuua, inamaanisha pia unapaswa kujua jinsi ya kujiokoa. Tafadhali Jaha, usinicheke. Ninahitaji msaada na hilo ndo jambo la muhimu zaidi. Jaha alisema, kweli Lura, nakumbuka wakati tulipokuwa watoto, kila wakati ulinipa chakula na nguo mpya kwa sababu wazazi wangu walikuwa masikini, lakini wako walikuwa matajiri. Kwa sababu hiyo nitakusaidia. Mfalme Lura aliuliza, asante rafiki yangu. Kwa hivyo niambie tunachofanya. Jaha alisema, unayo chaguzi miwili kuchagua kati ya ni ama unakiri kwa kijiji kuwa ulimuua mama yako ili urithi kiti cha enzi, ama unaendelea kama mfalme wao. Mfalme alisema kwa hofu, tafadhali siwezi kukiri, kijiji hakitanisamehe, watanizika nikiwa hai pia. Jaha alisema, basi ni lazima uendelee kufanya siri na uwe mfalme wao. Ndiyo, napenda hivyo, lakini nawezaje kuendelea wakati roho ya mama yangu hairuhusu na haitaki hata kuniona kijijini pale? Jaha alisema, usijali Bwana King, najua la kufanya juu ya hilo. Kuna mtaalamu wa ugangaji katika kijiji hiki ambaye anaweza kukusaidia. Mfalme alisema, kweli? Tafadhali tunaenda wapi na ni saa ngapi tutaenda kulitimiza hilo? Ninahitaji kutenda kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu hivi sasa bado ni mchana. Basi leta tuende kwa mganga mkuu, hakika atakusaidia. Kwa hivyo Jaha na mfalme walienda msituni kumtafuta mganga. Walitembea hadi wakafika kwenye makaburi. Mara mganga aliwaona, alianza kuwacheka. Mtaalamu wa mmea ulisema, najua kilichowaleta wewe wawili hapa. Jaha alisema, asante mkuu, tafadhali kama unavyoona tunahitaji msaada wako. Mganga akasema, umemuua baba yako na kumsingizia mama kuwa ndiye aliyeua baba yako, Na ukapelekea mama akazikwa akiwa hai kwa sababu ya kosa ambalo umemsingizia wala hajalitenda yeye, bali ni wewe ndo uliyehusika na kifo cha baba yako. Na sasa wanakijiji na roho ya mama inakuwinda ili kulipizia kisasi. Roho yake ni baada yako, Lura alisema kwa huzuni. Ndiyo, mzuri, tafadhali nisaidie. Mtaalamu wa mmea aliuliza. Usijali kijana, umesimama kwenye msingi wa maajabu, lakini uko tayari kwa hili? Mfalme Lura alitikisa kichwa bila kupoteza muda. Ndiyo, mganga akasema. Hii itakuchukua siku 7, nitakupikia kwenye sufuria. Na tangu siku hiyo hakuna pepo au roho inayoweza kuchukua roho yako au kukufanya uwe na hofu tena. Je, unafikiri sufuria zao zitafanya kazi? Weka komenti yako hapo. Mwendelezo wa simulizi yetu utatoka kesho, ambayo itakuwa ni episode ya 7.